Kongamano la biashara kati ya wafanyabiashara wa Tanzania na Uturuki linatarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi wiki hii jijini Dar es Salaam ili kuongeza ushirikiano wa kibiashara kati ya nchi hizo mbili. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF, Geoffrey Simbeye, amesema kongamano hilo ni la utekelezaji wa makubaliano yaliyofanyika kipindi cha ziara ya rais wa Uturuki mwezi Januari hapa nchini. Simbeye amebainisha kuwa kongamano hilo litalenga zaidi biashara katika sekta ya vifaa vya umeme, mashine za kilimo, vifaa vya magari, mahospitali na ujenzi.
Sasa ndo tumeanza baraza. Baraza ni kama sasa limeanza kufanya kazi, na hii ni kwamba inatokana pia na kwamba Mheshimiwa Rais kwenye mkutano wa Baraza la Biashara la Taifa tarehe 6 mwezi wa 5 alizungumza akasema yeye analeta viongozi hapa Tanzania kuja kuangalia mambo ya uwekezaji, kuwasaidia private sector, lakini private sector na wenyewe sasa wachukue jukumu la kuweza kuchukua hizo fursa ambazo zinatokana na viongozi hao kuja Tanzania. Kwa hiyo kutokana na Uturuki, sisi tuliposaini ile Baraza la Biashara la Taifa tulikubaliana tufanye